Sanaa na Michezo. Tumekuwepo hapa leo na wenzetu wa TIC. Ulikuwa ni mkutano mzuri kati ya wizara, TIC, BMT pamoja na wenzetu ambao wamewekeza katika sekta ya michezo. Lengo la mkutano huu ilikuwa ni kuwakutanisha wadau ambao wamewekeza katika sekta ya michezo na wana nia ya kuwekeza ili hatimaye kwa pamoja kama timu kuweza kuona ni challenge zipi ambazo tunakutana nazo katika uwekezaji katika sekta ya michezo, ili mwisho wa siku kwa kushirikiana wizara, BMT na TIC tuweze kuzitatua ili hatimaye uwekezaji katika sekta ya michezo uweze kukua. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kizuri ambapo tumejadili mambo mengi, tumeangalia changamoto zilizopo na the way forward, jinsi gani tunaweza tukamove kutoka hapa ambapo tunakwama. Kwa hiyo ni kikao kizuri ambacho tutaendelea kuwa na vikao hivi mara kwa mara ili hatimaye mwisho wa siku industry ya michezo iweze kukua, hususan kupitia wenzetu wa TIC. Kikubwa wenzetu ambao wamekuja leo walichokisema ni wanakwama kupata maeneo ya kujenga viwanja vya michezo. Kwa hiyo TIC kwa kushirikiana na wizara pamoja na BMT tumewashauri wenzetu waweze kuwasiliana na TIC ili hatimaye sasa kama wanataka maeneo ya ardhi ya kuweza kujenga miundombinu ya michezo, TIC wanayo benki ya ardhi kwa kushirikiana na halmashauri zetu. Maeneo yako mengi nchini, isipokuwa ni kwamba wenzetu waliowekeza katika sekta ya michezo maeneo yao hawayafahamu. Kwa hiyo ni vizuri wakashirikiana na TIC ili kuweza kuyatambua maeneo yale ili hatimaye investors waweze kuwekeza miundombinu ya michezo katika maeneo yale. Lakini eneo la pili ni katika shule zetu tunaona kwamba kuna viwanja vingi sana ambavyo bado havijaendelezwa. Kwa hiyo tulichowashauri ni kwamba kushirikiana na wizara zetu hizi, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini vile vile kushirikiana na TAMISEMI ili kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana kuendeleza miundombinu ya michezo katika mashule ili hatimaye michezo iweze kuchezwa katika mashule yetu, badala ya hali ilivyo sasa kwamba maeneo ya shule yapo lakini hayajaendelezwa, lakini investor wanataka kuwekeza. Kwa hiyo ni vizuri tukashirikiana kuona watu wenye mitaji yao waje, sisi serikali tuweze kuunganisha na shule ili hatimaye viwanja vile viweze kuendelezwa, mwisho wa siku michezo iweze kuchezwa katika maeneo ambayo ni bora kabisa. Kikubwa sio time frame. Kikubwa sasa ni yule ambaye anaona anataka kuwekeza katika michezo. Serikali imefungua milango sasa, aje aeleze mipango yake, alafu tumuonyeshe njia za kupita ili mwisho wa siku uwekezaji wake uwe wenye tija. Kwa hiyo waje wanapoona fursa, kama kuna investors wanataka kuwekeza katika sekta ya michezo, serikali inawakaribisha waje ili hatimaye sisi tuwaunganishe na TIC ili hatimaye mwisho wa siku tuweze kuondolea zile changamoto ambazo zinawakwaza kwenye kuwekeza kwenye sekta ile ya michezo. Kwa hiyo ni wao waje, serikali iko tayari. Serikali inasimamia michezo yote, na kwenye michezo mingine kama ilivyo kwenye soka, issue ni wao wawalete wale ambao wanataka kuwekeza, alafu tuone challenge zipi zinawakwamisha wao kuweza kufikia ule uwekezaji. Kwa hiyo ni vizuri wale wenzetu ambao wanakutana na wale wawekezaji wawalete, sisi tuwaunganishe na kituo ili hatimaye mwisho wa siku sasa uwekezaji uweze kufanyika. Kwanza tulichokiona kwa mfano leo ni kwamba kuna lack of information. Wenzetu wanataka kuendeleza michezo lakini hawakuwa na ile connection na TIC. Kwa hiyo mkutano wa leo umetuleta pamoja sasa ili kuweza kuondoa hizo changamoto ambazo pengine walikuwa wanakwama hawajui jinsi gani wazisolve, lakini kupitia mkutano huu wa TIC wadau wetu wa michezo wameweza kujua kwamba kumbe tukipitia TIC unaweza kuwa ni mlango mwepesi zaidi wa kuwaleta investors kwenye sekta hii ya michezo. Kwa hiyo nadhani umekuwa ni mkutano mzuri ambao utatufanya sasa tukipita kwenye hii platform, mwisho wa siku uwekezaji wetu unaweza ukawa ni smooth kuliko ilivyokuwa sasa. Kwa sababu kilichokuwepo ni kwamba wenzetu ambao walikuwa wamejitahidi kuwekeza kwenye sekta hizi za michezo walikuwa wanakutana na wawekezaji tu wenyewe, wanajaribu kupambana hivyo jinsi wanavyojua, lakini kumbe kuna mahala walikuwa hawajui wapi wapite. Kwa hiyo kupitia serikalini ni rahisi huo uwekezaji ambao wanatarajia kuufanya ukaweza kufanyika kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wakapitia mfumo huu rasmi.
Michezo la Taifa ni msimamizi mkuu wa michezo hapa nchini na ina vyama zaidi ya 60 pamoja na vituo vya michezo zaidi ya 80. Kwa hiyo kama msimamizi mkuu wa michezo, kwa kweli tumeona hii ni fursa kubwa sana ya kuendeleza vipaji vya watoto wetu. Lakini pia Tumegundua ya kwamba elimu ndiyo changamoto kubwa ya uwekezaji nchini. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TIC tutaiendeleza hii elimu ili wadau wetu wazidi kuielewa na waweze kuona umuhimu wa kuwekeza katika vituo vya michezo na hata katika sehemu mbalimbali za maeneo ya michezo. BMT kama nilivyokuambia inasimamia michezo na ina wadau wengi wa michezo. Kwa hiyo tutawafikishia taarifa na pia tukiandaa mikakati ya kutekeleza majukumu yetu tutawashirikisha TIC ili waweze kuitoa hii elimu moja kwa moja kwa wadau wetu iweze kuwafikia.